Mtazamaji wa Huwa TV, hujambo na karibu katika magazeti hivi leo Jumamosi ya Mei 16. Mimi ni Crispin Kakwaya. Magazeti yameandika taarifa mbalimbali hivi leo. Kubwa zaidi ni juu ya wabunge wa Chadema kurejea bungeni. Ni taarifa iliyochukua nafasi ya juu zaidi kwenye magazeti mbalimbali hivi leo. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele wana taarifa mbalimbali. Ukurasa wa pili taarifa inaandika wabunge Chadema warejea bungeni wabanwa, Zambia wafungua mpaka, DC azungumzia madereva waliokutwa na korona. Taarifa kubwa zaidi pia kwenye Mwananchi hivi leo inaandika kuna changamoto kuishi na korona, wataalamu wasema. Ni maoni wakati wakijadili maisha wakati na baada ya korona, wasema utafiti wa kina unahitajika kufanywa kwanza. Wataja aina ya watu wasiotakiwa kujifukiza ni wapi. Basi ni mjadala mzito kabisa uliofanywa na gazeti la Mwananchi. Serikali yatenga trilioni 10 kulipa madeni, watuhumiwa 13 wa ulanguzi wa sukari kortini Moshi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika watu 7 wafa maji, 4 wa familia moja, ni taarifa kwenye ukurasa wa 3. Wabunge Chadema watinga bungeni, spika asema hawakufukuzwa, walitakiwa warudishe fedha walizochukua. Taarifa hii utaikuta pia kwenye ukurasa wa pili. Kuna habari picha hapa juu ya urejeo wa sukari nchini Tanzania. Inashushwa hapa mifuko mingi ya sukari na baadaye inatawanywa katika mikoa mbalimbali. Watanzania 246 waliokwama India warejea, ni taarifa kwenye ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Wagonjwa 42 wa korona walazwa vituo vitatu, hiyo ni taarifa pia kwenye Nipashe. Gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania Jumamosi ya leo, ngoma nzito wabunge 15 Chadema, spika azuia hotuba ya Mdee kusomwa, Jessica Kishoa, wengine wazuiwa na walinzi. Wizara ya Afya yaibuka na taarifa ya siku moja ya wagonjwa wa korona, yaonyesha idadi ya wagonjwa kupungua. Serikali yatumia shilingi trilioni 22 hadi Machi 2020, ni taarifa kwenye ukurasa wa 4. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Bashungwa asema hatutakuwa na uhaba wa sukari tena, uchumi umetulia, mapato yaongezeka, madeni trilioni 6 yalipwa. COVID-19 yakimbiza wagonjwa JKCI. Lakini iko taarifa inaandika serikali yaeleza hatua 45 ilizochukua kukabiliana na korona. Sasa katika magazeti yote wameandika katika namna tofauti wabunge wa Chadema kurejea bungeni, lakini gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wao taarifa hii wameiandika kwa mapana yake, wakiandika wabunge Chadema wampiga chenga spika, wamaliza karantini siku 14, warudi bungeni kwa kishindo. Wabunge Chadema wampiga chenga spika Ndugai, wamaliza karantini kwa siku 14, warudi bungeni kwa kishindo. Taarifa hii bana kwenye ukurasa wa 4. Leo ni tarehe 16 na wabunge Chadema walianza karantini yao tarehe mosi mwezi Mei. Kwa hivyo leo 16 ukihesabu ni siku 14 wamekuwa karantini kama walivyosema. Sasa sijajua kama warejea bungeni hiyo jana kwa ajili wamemaliza karantini yao au wamerejea bungeni kutokana na alichokizungumza spika siku za nyuma. Sasa tutafanya utaratibu Huwa TV kuzungumza na wabunge hao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. TAKUKURU wa kunjua makucha ya wahoji vigogo wa vyama 6 vya ushirika, ya waonya wanaosaka ubunge kwa kutoa rushwa. Karani akwepa kwenda jela, taarifa kwenye ukurasa wa 6. Dhahabu ya paa katika soko la dunia. Kwenye kurasa za michezo, mtazamaji wa Huwa TV, kwa taarifa inaandika kisa bilioni 1 TAKUKURU yashukia vigogo, ni zile za JPM waliopiga wote kukamuliwa, msako waanza. Hatari kwelikweli hii. Prison waomba siku 10 kufanya mambo. Ni mambo gani? Ukurasa wa pili gazeti la Mwanaspoti linaandika kali 4 za usajili Yanga, Kakolanya asema subirini moto. Bundesliga imerejea Jumamosi ya leo, Dortmund na Schalke 04 ni saa 10:30 jioni. Nipashe ukurasa wake wa nyuma kwenye michezo anaandika Yanga kigugumizi kwa Mwamnyeto, Madridi yajipanga kumsajili Holland, TFF matatani fedha za JPM, mabosi wake waanza kuhojiwa, Kidau haitaja kamati ya Mwakyembe na Tenga. Fikra ya kinifu Mtanzania kwenye michezo anaandika Messi asema tusipoangalia taji la UEFA tutalikosa, beki Yanga ampigia debe Makambo. Mwananchi ukurasa wake wa nyuma kwa taarifa inaandika ligi kuu Ujerumani kurejea leo, Lakini vigogo kikaangoni mamilioni ya AFCON Under 17. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.